Ya kusahau.
Kareke
Hii si ya kusahau.
nampigia simu siku ya leo ni mtoto wa kike ambaye bwana ni shabik wa Arsenali, yaani yeye ni Arsenali damu. E bwana, ni mtoto wa kike ambaye amekwepo kwenye media industry, kwa anafanya stesheni fulani hivi ilikuwa inaitwa Kiss, alafu wakaja wakaifunga wale wasee. E bwana, mimi namtambua kama mke wa King Kaka. Aliona statement lakini siko sure kwa sababu hajaniashua mwenyewe, hajaniambia, kwa hivyo siwezi thibitisha kwamba aliyekuwa. Mimi najua mke wake bado. E bwana, she's a person ambaye ana moyo mzuri sana. Speak of few people that have good hearts. E bwana, ni huyu nayempigia simu. E bwana, nayempigia simu sasa hivi anaitwa Nana Owiti. Cha tuone kama tutampata kwenye line katika hii si ya kusahau.
Hi.
Nana Owiti, mambo vipi?
Yes. Nzuri.
E bwana, wewe ndio wale watu wa next season eh?
Ah, bana, tulia. Tulia. Ushindi kidogo mnataka kutusumbua huku kote. Si basi hiyo ushindi watoe kutoka namba 13.
Iwalete juu ya tebo
Iwalete juu basi juu.
simu kwa sababu moja, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Okay.
We call a Kenyan and they give us one incident that happened in their lives that they'll never ever forget.
Wow.
One.
Random tu hivi, yani nafaa nifikirie.
Just
Is it happy, sad?
moja tu.
Is it but just okay, I think vile tu umesema hivi at the top of my memory kile nafikiria is when I was, yes, because my dad passed on like really a long time ago tukiwa wadogo, so we didn't get to experience that.
Yes.
So my mom raised us as, yeah, a single mom.
Yeah.
But yeah, so what I remember most is actually I was living in the village because my mom was mamangu alinipata akiwa mdogo sana, so alirudi, alirejea shule akaenda kusoma.
Naam.
She was 16 years old. And so she had to leave me, yes, akaniacha na my grandfather and my uncles and aunties.
Akakuacha nyumbani. Yes.
So what I remember, sahi kile nakumbuka vile umeniambia hivyo, kuna moment, memory tu sijaisahau ni when my mom, my auntie now mwenye alikuwa ananilea, she was, I always looked at her as someone who's like very old because she was taking care of us, but she was in class 7 and class 8, like yes, and she would cook for us.
Yes. For real.
She always cleaned my clothes.
Wow.
She always like took care of me. Anaitwa Nduko. And I remember when she was now joining Form 1 and she, because now my grandfather died and now we had to be like oh, si unajua black tax, so unapata firstborn anachukua huyu mdogo, alafu huyu mwingine anachukua mwingine.
Nduko. Yes.
So my auntie had to go to Form 1 in Kitui, and Kitui is very far from where.
Yes.
And I remember as we were walking to nikimzindikisha kwa town center, yeah, kwa stage, that was the heaviest, yani nilikuwa nime break, yani siamini kuna, yani nililia hiyo barabara.
Stage. Yes. Unalia.
So tukafika mahali pali sasa nimeenda sana, unajua hakukuwa magari, hakuna kitu, ilikuwa ni taxi.
Yeah.
Taxi ilikuwa baiskeli, baiskeli imewekwa sponge nyuma, and ndio hiyo ndio ilikuwa taxi.
We?
Cheka tu. So akaita mtu ambebe, and before she left she opened her bag, akanitolea karatasi. Hii karatasi ilikuwa like it's a polythene paper, ilikuwa na madawa different. Moja kati ya hizo dawa ilikuwa Diastop ya kustop diarrhea. So akaniambia ukiwa na diarrhea tafadhali kunywa hii, ukiuma na kichwa kunywa hii, yani, and then I had really bad allergies that would make me go blind as a child.
Tumia hii. Tumia hii. Wow. We?
Yeah. So hiyo like vile alinitolea tu hiyo act of kindness, like she didn't really have to do, but she had to.
Yeah. Aliwapenda sana ni.
Yani ana, si alini ananipenda.
Mpaka leo mnaongea?
Ah, mi nimemnunulia mpaka shamba la
Wow.
Ni nampenda, yani nampenda.
Yaani mgotee sana.
Na ananipenda pia, ndamsalimia.
Wachache wanafanya hivyo kwa sababu wengine ukiachwa nao sasa wewe ndo unakuwa mboch pale.
Ndo hivyo, mimi sijawahi kukua, yani I never felt like I was not a part of that family ever, like and yeah, hadi akanipromise, alafu akienda akiwave akaniambia, "Nitakununulia, nitakuletea mkate ya Elliot."
Yaani hiyo ndio ilikuwa pizza ya wakati huo.
That was like gold. That was like gold. I would have it like I think once in like 6 months. Hata nilikuwa nafikiria soda ni 500. Nikiona mtu akikunywa soda hivi nashangaa.
Bazuu.
Huyu mtu wa pesa wapi? Sisi tunakunywa ile kitu ilikuwa inaitwa aje? Ilikuwa unaweka maji 1 liter alafu unaishake.
Inakuwa juice.
Wewe ni mtoto wa nini?
Mimi si babi.
Kibabi?
Mimi pia nimetoka huko huko.
Una relate mbaya. Nilikuwa napata mwalimu wangu anakunywa soda hapo nje ya duka yake.
Unajua ubazuu.
Nasema, "Guy, nitakunywa tu hii soda mara ngapi?" Nauliza anti yangu, "Hii soda ni 500." Ile siku niliokota pesa 500, we ujui nilienda kununua.
Ulikunywa soda.
Alafu kitambo tulikuwa tunaokota pesa sana, sijui leo sijui ni nini.
Ah, mwanangu sijui nini ilifanyika bwana. Mimi sijaokota hata nowadays.
Uongo. Mi kitambo nilikuwa naokota sana. Ah, sana.
Ah, wow. Wakinana, thank you so much for sharing your story with us.
No, anytime, and thank you very much for whatever you're doing. Na tuendelee kusukuma. Nawaambia.